Akasema sasa ilikuwaje hadi teknolojia hii ikahamia kwa wazungu? Ehe, naitwa Fundi Sele wa Tandika.
Nadhani ni wakati wa Spain walikwenda wametawala kwa muda mrefu, baadaye wakatokea Ottoman Empire katika Uturuki, wakawa wameshika kasi kubwa, lakini Waislamu wenyewe kwa wenyewe walianza kupingana. Kwa mfano, utawala wa Spain ulipingana na baadhi ya tawala zilizozunguka karibu yake ambazo ni za Kiislamu. Yaani walianza kuchukiana wao kwa wao. Hata baadhi ya dola za Kiislamu zikasaidi na wapande na upande wa, kwa mfano Ferdinando alikuwa malkia, alikuwa ni mfalme wa Ureno, akaoana na Isabela alikuwa upande wa maeneo karibu na Ureno na Hispania.
Oh, no.
Hawa wakatengeneza dola yao, na dola hii ikawa ni dola ya Kikristo, na wakati huo Waislamu ndio washaanza kugombana. Wakristo walikuwa wamejaa katika miji ya Kiislamu wakitafuta ilmu, wakisoma. Na kwa hivi taratibu taratibu kukalitoka chokochoko, zikatokea vita inaitwa vita ya Crusade, vita vya msalaba. Vita hivi vilikuwa ni Byzantine Empire na Roman Empire, yani mataifa ya Kikristo haya yaliungana pamoja. Byzantine Empire kutoka maeneo ya Ugiriki na Roman Empire kutoka upande wa Italia waliungana kuzipiga dola za Kiislamu. Kwa hiyo vita vikapiganwa sana mpaka mataifa yale ya Kiislamu yakashindwa, na walipofika katika Spain wakabeba vitabu vingi sana wakaondoka navyo Ulaya. Na hiyo ni moja. Lakini ya pili ni kwamba wakati Ulaya inaingia kwenye kipindi kinachoitwa Renaissance period mwaka kwenye karne ya 12 ya 13. Hicho kipindi kwa msomi wote wa historia ukimuuliza Renaissance manake nini, ni zama za uamsho wa Ulaya. Zama za uamsho wa Ulaya zilianza kwa makundi ya watu wa Ulaya. Waliunda makundi ya kwenda kutafsiri vitabu vya Kiarabu vilivyotungwa na Waislamu kuviingiza katika lugha yao ya Ulaya ambayo wakati huo ilikuwa ni lugha ya Kilatini. Na mtu aliyeanzisha alikuwa anaitwa Abraham ben Azra. Huyo alikuwa ni ana asili ya Kiyahudi, na wako watu baadhi yao ni maaskofu wakubwa tu walishiriki kwenye kazi hiyo. Na
Anasema asalamu alaikum. Neno shikamoo ni kweli ni neno la Kiarabu na lina maana gani?
kwenye Kiarabu hakuna o, ni neno la Kibantu tu hilo. Shikamoo maana yake shika moyo wangu ewe mfalme wangu. Ni neno la kitumwa tu, ni neno ambalo watumwa wanawaambia mabwana zao. Kwa hiyo sio neno la Kiarabu.
Haya, huyu anasema naitwa Samlu Kakwila. She, nauliza je, kama katika ndoa kama tuna ugomvi mie na mke, je, funga itaswihi?
Funga yenu haitavunjika kwa sababu ya ugomvi wenu. Ugomvi ni jambo la kawaida. Funga ni kutimiza yale masharti, ila funga yenu itapungua uzito kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anayefunga fala yajadal, hafai asifanye mjadala.
Naam.
Hata watu wakimsemea maneno mabaya aseme inni swaimun, inni swaimun, aseme jamani, nimefunga mimi, nimefunga mimi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ugomvi hautakiwi pia katika saumu.
Sasa.
Kwa hiyo saumu yenu itakubalika, lakini itapungua uzito.
Naam, asante. Anasema she, mimi nataka kuoa na nimekubaliana na mwanamke, lakini wazazi wa mwanamke wanakataa kwa kusema hawajajipanga kwa ndoa. Mie nimeomba ndoa hata ya watu wachache isiyo na gharama pia, wamekataa. Je, wapo sahihi? Ehe.
Hao hawapo sahihi ndugu yangu. Wewe unachotakiwa ni kwenda hapo na hatibu wako wa kufungisha ndoa na mashahidi wako. Basi unaenda unafunga ndoa hata saa 2 tu ya usiku, mkafunga pale. Bibi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoa kubwa sana kuliko ndoa yoyote duniani hapa tunayoziona hizi. Lakini ilifungwa mbele ya watu watano tu, yani Abubakar, mke wake Abubakar, na watu wengine watatu wanne walikuwa wanashuhudia. Na baada ya kufungwa hiyo ndoa, siku ya harusi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita maswahaba watano tu, akawa na maziwa, alinunua lita ya maziwa, wakamiminiana kwenye kikombe wakanywa. Walipomaliza akamwambia, huu ndio walima wa ndoa yangu. Sasa wewe Unataka ufanye mafahali, na kama mnataka fahali zenu mpeni mtu ndoa yake, alafu baadaye mtajipanga na sherehe zenu. Kwa hiyo ni wanachofanya hawako sawasawa, na wanachofanya wanapata dhambi pia, kwa sababu wanakuchelewesha wewe kupata ndoa, jambo ambalo halitakiwi kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yafanywe haraka, mojawapo ni hili: maiti akishafariki azikwe, watu wawili wa chumba wakishakuwa tayari kufungishwa ndoa, jambo hilo lifanywe haraka.
Naam, naam, asante. Huyu amesema she, nilichokusudia mimi kuhusu majibu ya nyoka kaburini. Watu ili waamini ilitakiwa ukifukua akutwe nyoka. Yaliyo mengi Allah ameyaficha kwa sababu ya mapungufu yetu. Sasa kwa majibu tunayoyapata kutokana utukutu tulio nayo, kwa majibu hayo tutafika.
Hatuwezi kudanganya watu kwa sababu ya kuwatishia habari ya Mungu, wala Mungu hakuleta dini ya kutisha watu, wala hakuna hii habari ya nyoka, haijaelezwa popote.
Naam. Naam, naam.
Wewe nani anayejua mambo ya akhira kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kuna majoka huko na kadhalika? Waonyoka huko wanakula nini? Kwa sababu huko ni habari ya akhira, na kaburi ni kaburi hili tulichokwambia, hili kaburi la mwili sio kaburi hili. Allah anasema thumma amatahu fa akbarahu thumma idha shaa ansharahu, kisha anamfisha mtu na kumfanyia kaburi lake. Kama mtu kaliwa na simba au nyoka atakutana nao wapi? Ndio hii habari ya inayosemwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu ambaye alitoa amri kwamba bwana, mimi nikifa mnichome moto kabisa nani mwili wangu, majivu yake mkatupe baharini. Baadaye wakafanya hivyo watu wake. Baadaye yule mtu alikutana na Mwenyezi Mungu akamwambia, bwana wewe, hebu tueleze kisa cha kukimbia. Akasema mimi nilifanya vile kwa kuhofu adhabu yako Mola wangu. Basi mtu yule akaenda peponi kwa sababu ya hisia yake ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwanza mwili huu hauna kazi, kwa sababu yule mtu alijichoma, alichomwa moto na majivu yakasambazwa, lakini bado alipofika kaburini alikutana na Mola wake. Kwa hiyo nyoka hapa wanaotajwa katika makaburi, hizi ni hadithi tu za chuku. Adhabu zipo, lakini sio hizo zinazoelezwa kwamba kwenye ile. Ndio maana tukasema kwamba mbona watu wanachimba huko makaburi, nyoka.